Shahidi wa kwanza upande wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka yakiwemo ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake watatu imeanza kutolewa kwa njia ya kielelezo na kamanda wa polisi Kinondoni ACP Ramadhan Kingai katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam.
Akisoma kielelezo hicho mbele ya Jaji Joachim Tiganga ambaye ndiye anayesikiliza shauri hilo kwa sasa, shahidi huyo Kamanda Kingai amesema kielelezo hicho ni maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Adam Kasekwa, na kudai alichukuliwa katika ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Ilala RCO iliyopo katika jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam tarehe 7 Agosti 2020. ACP Kingai akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando amedai katika maelezo hayo mtuhumiwa huyo alidai alikwenda Moshi mkoani Kilimanjaro na wenzake kwa ajili ya kazi ya ulinzi maalum kwa Freeman Mbowe na kwamba tarehe 25 Julai 2020 walipokelewa mkoani humo na wafanyakazi wa mwanasiasa huyo. Katika maelezo ya Adam Kusekwa, ACP Kingai amedai baada ya kupokelewa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020 walipewa agizo na Mbowe kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya kwa kumdhuru kwa spray na poda yenye sumu kwa kumfuatilia maeneo mbalimbali anayokwenda kwa madai ya kusafisha njia ya ushindi wa Mbowe wakati wa uchaguzi mkuu baada ya kuonyesha picha yake kupitia simu yake ya mkononi. Akiendelea kusoma kielezo hicho, Kamanda Kingai amesema tarehe 3, 4 na 5 mwezi wa 8 mwaka 2020 baada ya kufanyiwa upekuzi, Adam Kusekwa alikutwa na silaha moja aina pisto na keti 58 za dawa za kulevya aina heroin na kukiri kupokea fedha shilingi 150,000 kwa ajili ya kutumia mahitaji yake. Akitoa maelezo ya Hassan Bwire, Kamanda Kingai amesema tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020 alikamatwa maeneo ya Chang'ombe Temeke na kuhojiwa na kupelekwa nyumbani kwake Temeke Makangarawe na kumpekua na kumkuta na vitu mbalimbali ikiwemo uniform za JWTZ ikiwemo shati, suruali na kofia pamoja na kadaftari kadogo ambacho kalichorwa ramani ya vituo mbalimbali vya mafuta vilivyokuwa vimeandikwa kwa ajili ya kulipuliwa. Kuhusu kukamatwa kwa mshtakiwa wa nne Mbowe, Kamanda Kingai amedai alikamatwa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu mkoani Mwanza na kusafirishwa hadi jijini Dar es Salaam na kufanyiwa upekuzi nyumbani kwake majira ya saa 4 usiku na kudai walimkamata mtuhumiwa Mbowe baada ya kujiridhisha na kukamilisha upelelezi wa kula njama ya kutenda kosa ya vitendo vya ugaidi, kudhuru viongozi wa serikali, kufanya vurugu maeneo yenye watu wengi, kulipua vituo vya mafuta, kufanya maandamano yasiokuwa na kikomo na kukata miti ili kuziba barabara kuu. Kwa mujibu wa Kamanda Kingai, aliwaagiza watuhumiwa hao watatu kufanya vitendo hivyo katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Mwanza na Dar es Salaam. Wakili upande wa utetezi Peter Kibatala akimhoji Kamanda Kingai kuhusu tuhuma za kudhuru viongozi, kufanya vurugu masokoni, kulipua vituo vya mafuta, kukata miti highway njia ya Iringa, kwamba kulikuwa na mpango yoyote iliyopangwa kimaandishi na watuhumiwa kufanya vitendo hivyo, amekiri hajaviona, ikiwemo vifaa vitakavyotumika kuchoma vituo vya mafuta watuhumiwa hawakuwa navyo. Akiulizwa kuhusu spray ya poda na sumu aliyodai kupuliziwa Sabaya, amesema watuhumiwa kukutwa navyo na wao kama wapelelezi hawakutoa taarifa kwa Sabaya juu ya kufanyiwa vitendo vya uhalifu na Mbowe na watuhumiwa kukutwa na vifaa vya kukata miti wala hawakuwa na vipeperushi vyovyote vya kuhamasisha maandamano yasiyokuwa na kikomo. Wakili Kibatala akimuuliza shahidi Kingai kuhusu watuhumiwa wengine kufungwa kutokana na kesi hiyo, akadai hakuna mtuhumiwa aliyefungwa na kesi ndio kwanza iko mahakamani inaendelea kusikilizwa, na kukiri watuhumiwa hawakwenda Arusha licha ya mipango ya kwenda Arusha kuwepo ya kwenda kumdhuru Sabaya katika maelezo yake. Jaji Joachim Tiganga baada ya kusikiza pande zote mbili, upande wa jamhuri na ule wa utetezi, ameahirisha kesi hiyo mpaka Oktoba 27 mwaka huu kwa ajili ya kumalizia ushahidi kwa shahidi wa kwanza na wa pili kuanza kutoa ushahidi wake. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 16 ya mwaka 2021 yenye mashtaka yakiwemo ya ugaidi, washtakiwa ni Halfan Bwire, Hassan Adam Kusekwa, Mohamed Linyenywa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe.
Kuna jambo moja bana, mimi nataka niliweke wazi hapa ili watu waweze kuelewa, na nimekuwa nikilisema tangu mapema sana wakati kesi hii tu imeshaanza. Hii jamani, naomba ieleweke, hii si kesi kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi pamoja na kanuni zake. Hii sio kesi, sio kesi, na ni kwa sababu tu bado kuna mambo fulani hayajakaa sawa, na ndio maana pengine watu hawanioni mimi kwenye panel hapo mbele, panel ya utetezi, lakini siku watu watakaponiona hapo mbele hapo Wajua hao watu ndio siku hiyo wanaweza wakaja kuachiwa. Na tumezungumza jana na viongozi wakuu namna gani sasa mikakati na nini. Kwa hiyo pengine siku chache zijazo watu wategemee mambo mazuri kabisa. Wewe Mwaipaya umekaa jela, kwa mtu ambaye amekaa jela kwa siku moja tu, kama ustahili kukaa huko ni sawa sana miaka 10. Umeona, yako mambo mengi sana ya kikanuni ambayo yamekosewa kwenye hii kesi, yamekosewa na right, kama muda mwafaka ukifika yakawa addressed bila kujali huo ushahidi unaokuja kutolewa hapo. Yako mambo ya kikanuni yamekosewa na ambayo yakizungumzwa vizuri yanabatilisha kabisa uhalali wa hata hichi kinachofanyika sasa hivi hapo. Na ndio imani yangu, na mimi naongea haya kwa sababu nimeishi hii kesi, nimepambana na hii kesi nikiwa mimi mwenyewe kwenye kesi bila kuwa na wakili, bila kuwa na nini. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho nakifahamu, ni swala la muda tu. Yaani mimi hata aje jaji kapewa maelekezo au sijui kuna kitu gani kimepewa maelekezo gani, mimi kwangu wala hiyo sio issue. Yaani kwa namna ambavyo kesi za uhujumu uchumi zimeanza kuendeshwa, hazijawahi kuendeshwa hata siku moja kwa kufuata utaratibu, wala hazijawahi kutetewa kwa kufuata yani kwa kufuata kanuni za sheria zinavyosema, na wala hazijawahi kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria inavyosema. Kwa hiyo haya ninayozungumza si uzoefu ambao ni lazima awe nao kila mtu. Ni lazima watu wengine wajifunze kutokana na uzoefu ambao tayari mtu mmoja au wawili wameshaupata. Kwa hiyo bado mimi naendelea kuamini tu kwamba siku mambo ambayo tunayapanga yatakapokuwa yamekamilika vizuri, dunia itashangaa namna gani hizi kesi kumbe watu wamekuwa wakionewa tu bure na wengine wanafungwa kabisa bure tu. Mimi sijadili mambo haya, sijui kwamba alikamatiwa sijui wapi, sijui ikawaje, kama mimi sijadili hayo. Yako mambo ya kikanuni ambayo hayarekebishiki. Nikupe moja tu Mwaipaya kwa faida yako. Kanuni imeshaweka hitaji la lazima kwamba mtu yoyote unayemkamata kwa mashtaka ya uhujumu uchumi, kwa tuhuma za uhujumu uchumi, lazima umpeleke mahakamani ndani ya saa 48. Hawa watuhumiwa wetu ambao leo wanaletwa mahakamani, hakuna hata mmoja wao aliyeletwa mahakamani ndani ya huo muda, hakuna. Na hiyo haina excuse kwamba sisi tulikuwa tunamtafuta Lijenje, sijui tulikuwa tunamtafuta sijui nani, haina hiyo. Lakini je, tumeshawahi kuhoji hili swala mahakamani katika proper forum na katika proper time? Hatujawahi kuhoji. Liko jingine, kwa mfano ukimkamata mtu ukamfungulia kesi, kwa mfano Kisutu pale, huwezi kumuongeza mtuhumiwa yoyote yule kwa njia ya kubadilisha hati ya mashtaka wakati kesi haiongei. Kwa hiyo uwepo wa Mbowe sasa hivi hapo kwenye hiyo mahakama ni ubatili mtupu tu, kwa sababu Mbowe chini ya kifungu cha 234 kifungu kidogo cha kwanza cha CPA aliongezwa kimakosa kama mshtakiwa namba 4 wakati kesi pale Kisutu ilikuwa haiongei. Sasa namna pekee ambao angepaswa kuongezwa ni wakati kesi inaongea, na kesi kama inaongea kwa mujibu wa kifungu cha 178 cha CPA ambako mtu hawezi kufikishwa mahakama kuu kabla hajakuwa committed na mahakama ya chini ambayo ni Kisutu. Manake pale huo utaratibu haupo. Sasa walitakiwa kufanyaje? Walitakiwa waifute kesi Kisutu pale, waifute kabisa, wawaachie wale kina Adamo huru, alafu baadaye wawakamate upya wakiwa na Mbowe, alafu ndo wawafungulie kesi moja mpya ikiwa ni fresh. Yote haya ni mapungufu ambayo nasema tutakuja kuyaeleza siku tutakapopata nafasi ya kukaa hapo mbele, kwa sababu ni mambo ambayo hayarekebishiki wala hayawezi kutegemea hila zozote ambazo pengine zinaweza zikafanyika ama na nini na nini. Kwa hiyo nitaka tu kwanza niliweke hili na